Wazazi mlioko hapa, bariki watoto hata kama kana makamasi. Yaani kuna watoto wa ajabu wana makamasi wakati wote, na nilipokuwa mtoto naona hata hajui kupenga, anafanya tu namna hii, unakuta yamefika kwenye sikio. Unamuona na kamasi kwenye masikio, kumbe unaona mchungaji wa mtaa wa Nyarugusu. Kumbe unaona Sheikh Abdallah yuko hapa. Sheikh Abdallah amezaliwa Lindi, siwezi kujua alikuwaje, lakini nikimwona hivi alikuwa na kamasi mpaka masikioni. Lakini leo ni mchungaji wa Nyarugusu. Si useme amina baba? Acha namna hiyo. Una mtu wa ajabu kwenye mikono yako mchungaji. Una mtu wa ajabu katika watoto wale unaosema hawafanyi vizuri, ni watu wa ajabu, waumbe vizuri, wabariki. Kuna mwalimu wangu wa university amelala, alinipa kisa. Mchungaji Joshua Kurwa alinipa kisa chenye nguvu sana. Anasema kuna kisa cha mwalimu mmoja. Unajua walimu mlioko hapa na mnaonisikiliza msikilize. Kulikuwa na mtoto kila ni wa mwisho kwa kila kitu. Yaani kila mtihani na wa mwisho na very slow. Halafu yule mwalimu akaleta jambo baya akasema, your brain, you have a brain of a frog. Yaani wewe una ubongo wa nini? Wa chura. Watoto wakaidaka hiyo, wakawa wanamuita chura. Chura. Si mnamjua chura? Ile chura tu wa nchi kavu linalorukaruka lile. Chura, chura, chura. Mtoto akajisikia vibaya, ikabidi ahame shule. Mwalimu amemuita chura na watoto wanamuita nini? Chura. Akahama shule. Akamwambia baba yake, ile shule imenishinda, nihamishie shule nyingine. Baba yake alikuwa mwelewa, akamhamisha. Alipofika kule akakutana na mwalimu mzuri. Sema amen. Alipomtia akapata chacha, akamwambia, kijana, shule umetoka namna gani? Una uwezo mkubwa. Yaani una uwezo mkubwa, jitahidi. Akaanza kujitahidi, ngoja niwaambie, ulipokuja mtihani wa darasa la 7, piu, akafaulu. Alipoenda sekondari, piu, akafaulu. Akaenda high school, akaenda university. Huku mwalimu amesahau na wengine amesahau. Akapewa kazi ya uhamiaji, ofisa wa uhamiaji mwenye cheo kikubwa. Huyu mzee mwalimu amestaafu. Alipostaafu ameitwa na watoto, ana changamoto za afya, wako nje. Anafika uhamiaji na makaratasi yake yamekosewa, anakutana na vijana, anasema, mzee unaenda wapi? Ndio mnaosumbua watu, unaenda wapi na makaratasi haya? Oh, vijana wangu, mimi afya yangu ni mbovu. Ndio unataka kwenda kuzamia kwenye nchi za watu. Nina watoto wangu wanataka kwenda kunitibia. Watoto akasema tunampeleka kwa bosi huyu. Anataka kwenda kuzamia, akapelekwa kwa bosi. Na bosi